Faraja Kilewa, ni afisa mkunga na leo niko hapa kuelezea uchungu wa uzazi na kujifungua. Uzazi umegawanyika katika hatua nne. Hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kufunguka kwa njia, hatua ya pili ambapo ni hatua ya kuzaa, hatua ya tatu ni hatua ya kutoa kondo la nyuma, na hatua ya mwisho ni hatua ya kumjali mama ambaye amekwisha kujifungua ndani ya masaa 2. Tukianza na uchungu wa uzazi. Uchungu ni ile hali ya kukaza na kuachia kwa misuli ya tumbo la uzazi ambapo huambatana na kufunguka kwa njia au mlango wa tumbo la uzazi. Uchungu halisi una dalili kama zifuatazo. Kitu cha kwanza, uchungu halisi huambatana na kufunguka kwa njia ambayo kwa Kiingereza tunaitwa dilatation of the cervix. Hatua ya pili, dalili nyingine au kiambatanisho kingine ni uchungu ambao unaanza kwa taratibu, ambapo huo hata ukipumzika unaweza ukaachia, lakini utakuwa unaongezeka kadri muda unavyoongezeka, na unaanzia mbele tumbo hili la chini na kurudi nyuma, huambatana na maumivu pia ya kinena, na maumivu hayo yatakuwa yanakazana kila muda unavyoongezeka. Kiambatanisho kingine ni kuvuka kwa nyumba ya uzazi ambapo kwa Kiingereza tunaitwa effacement, na vile vile kushuka kwa kitangulizi cha mtoto ambapo tunaita descent. Kitu kingine ni ute uliochanganyika na damu, ambapo ute huo tunaweza tukaita kwa rangi ya pink kwa sababu ni ute mweupe uliochanganyika na damu. Hizo ni dalili tosha kutuonyesha mama yetu kashaingia kwenye uchungu halisi na tunaweza anza maandalizi ya kujifungua kwa mama huyo. Mama akishaona dalili kama hizo, ushauri wa kitaalam tunashauri afike mara moja kwenye kituo kilicho karibu yake ili aanze kupatiwa huduma ya mama anayejifungua. Hiyo itakuepusha na vitu ambavyo vinaweza vikatokea vitakavyomzuru mama na mtoto wakati wa uzazi. Twende kwenye hatua ya kwanza ya uzazi. Kama nilivyosema, hatua hii hutangulizwa na uchungu halisi na dalili kama nilivyozieleza. Katika hali hii, vitu vifuatavyo inabidi tumfanyie mama. Kitu cha kwanza, mama inabidi ashauriwe juu ya kulala upande wa ubavu wa kushoto, asilalie mgongo kwa sababu atazuia mzunguko wa damu wa chini zishindwe kurudi. Kwa hiyo mama atashauriwa alale kwa ubavu. Kingine atashauriwa atembee tembee, afanye mazoezi. Kama kuna ngazi anaweza kawa anapanda na kushuka ngazi, au kama kuna kamlima kidogo anaweza kapanda afanye mazoezi ili mradi uchungu uendelee kukazana, na hiyo ndio itasaidia njia zifunguke na mtoto atoke. Kitu kingine unachoweza kumsaidia mama ni kumshauri anywe vinywaji vyenye kimiminika. Tunashauri chai na uji. Hiyo itampa mama nguvu. Mama huyu anahitaji pia kutiwa moyo, kuondolewa hofu, kwa sababu katika hali hiyo mama wengi wanakuwa wanawaza juu ya afya yao na afya ya mtoto. Sisi kama wasaidizi wao inabidi tuwatie moyo. Kitu kingine inachotakiwa tumfanyie mama huyu, mama huyu anahitaji aelekezwe juu ya kukojoa mara kwa mara.
Ili kuruhusu kichwa cha mtoto kisikandamize kibofu cha mkojo na kiweze kushuka kwa upesi zaidi. Na endapo atalalamika mkojo hautoki, wewe kama muuguzi, wewe kama daktari au mtu unayemsaidia mama huyu, inabidi umsaidie kutoa mkojo. Tukiwa katika eneo la kutolea huduma, tutatumia mipira au njia zingine ambazo zimethibitishwa kitaalamu. Huduma nyingine unayoweza kumpa mama huyu pale anapohisi maumivu, mshauri avute hewa, asitoe sauti yoyote, maana atakuwa anapoteza nguvu. Avute hewa kama hivi. Na vile vile katika kila maumivu uwe unamsugua eneo la chini ya kiuno ili kusaidia kupunguza maumivu. Hayo ni jinsi ya kumjali mama aliyo katika hatua ya kwanza. Asante.